Nisha play, wewe una kazi yako kuchukua, kulichukua tu. Amradi usiweke tu vidole vikachukuliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. FCC Njombe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Nimewapenda bure kabisa. Yaani nimewapenda bure kwa kuchangamka. Watu hawa ni watu wa kipekee sana. Wewe ni wa kipekee. Amen. Hebu mgeukie jirani yako mwambie wewe ni wa thamani. Mwambie wewe ni wa thamani. Nimesema kongamano hili ni la kimataifa. Nimesema kongamano hili ni la kimataifa. Tusijione kwa namna tunavyojiona, lakini sisi ni wa viwango vingine. Sisi ni wa viwango vingine. Na hata leo fungua moyo wako kwa viwango vingine. Ninachoamini ni kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Siku ya Pentekosti, Roho Mtakatifu aliposhuka, mambo yalibadilika. Nategemea hata leo kuanzia wewe na majirani, ndugu, jamaa na yani mambo yanaenda kubadilika katika jina la Yesu. Mambo yanaenda kubadilika. Mambo yanaenda kubadilika. Mambo yanaenda kubadilika. Mambo yanaenda kubadilika. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Mambo lazima yabadilike. Kiuchumi lazima ubadilike. Watoto wako lazima wabadilike. Kila kitu chako lazima kibadilike. Hii ndiyo Pentekosti. Hii ndiyo Pentekosti. Roho Mtakatifu akishuka, lazima mambo yabadilike. Lazima familia ibadilike. Ndoa yako lazima iwe na faraja. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sisi tukishashikaga mic hivi, wanasema salimia, tunaanza kuhubiri. Sasa mnatakiwa mtuchukulie. Sisi Bwana. Mungu awabariki sana. Mhubiri sijakutangulia. Yawezekana mhubiri uko hapa sijakutangulia. Mimi nilikuwa nakutengenezea njia tu. Amen. Yawezekana nimekuwa Yohana. Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Nyundo. Pastor Nyundo. Kama umeshawahi kusikia mahali popote, iwe redioni, Kings FM huko naenda sana, lakini usikute YouTube au FB. Mimi napatikana huko sana, lakini ni mchungaji, niko Njombe hapa. Niko hapo National Housing pale kwa Makinda, niko pale, kuna kanisa liko pale kubwa la kimataifa. Amen. Ndio inaitwa Wapo Mission International. International ni nini? Kimataifa. Unajua kuna wakati mwingine tunaanza sisi wenyewe kujitabiria. Ukisubiri utabiriwe, ndugu yangu, utachelewa. Amen. Amen. Anza kusema mimi nina fedha hata kama una mia. Sema mimi ni tajiri hata kama umelala njaa. Haleluya. Pigie Yesu makofi mazuri tafadhali. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha sana huko Wapo Mission. Tulikuwa na mchungaji rafiki yangu Zablon FCC Njombe, lakini alinipa ushirikiano usio kwa kawaida, na niseme Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu wa mbinguni awatunze na awajaze pale mlipopungukiwa. Alitoa vyombo hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu pale. Siku 9 nilikuwa na kongamano la neno la Mungu, maombi na maombezi. Lilikuwepo pale, naye alishiriki na mama mchungaji alishiriki, na nilikuona hata hapo, hata wewe nilikuona. Amen. Ukawa baraka sana. Amen. Lakini shukrani zangu nimeamua nizitoe hapa. Lakini tumeanza Pentecost mahali hapa. Sasa siku ngapi mtumishi? Siku 7. Siku 7 za upako. Siku 7 za kumuona Bwana. Jambo la msingi, naamini kwamba mwanzo wa safari hii, mwisho ule utakuwa ni utukufu mkubwa kuliko huu. Amen. Mungu awabariki sana. Yaani nisianze kuhubiri. Mwanangu, kamanda wangu, hebu njoo utusalimie. Njoo utusalimie. Ni mwanangu huyu wa kwanza, anaitwa Esther, Esther Nyundo. Amen. Ninaamini unaweza kusalimia. Hebu chukua maiki wasalimie watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyundo.
Jamani, sio kwamba pia anasoma. Amen. Anasoma la tatu, anaenda la nne. Amen. Ana safari ndefu na Mungu wa mbinguni awabariki. Kongamano hili litakuwa na matokeo makubwa katika jina la Yesu. Watu ambao walikuwa yani vipofu tunategemea kuona hapa. Viziwi tunategemea wafanyaje? Yaani hata kama kuna watu ambao wana shida kwenye hili kongamano tunategemea matokeo makubwa. Na Mungu awabariki. Roho Mtakatifu shuke hapa. Amen. Barikiwe sana, barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya salamu hizo.